Tunavyoendelea au ni kuombeni sana mfuatane na mimi katika mada ambayo inakuijieni ni sadaka yenye kukubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunahitajika sana wakati tunatoa sadaka, basi tujue sheria na nafasi bora ya kupata sadaka yenye kukubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa leo tuishi katika aya za Qur'an ambazo zinapatikana katika sura ya 3 aya nambari 261 surati Bakara. Baada audhu billahi minashaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wa wale wanatoa mali zao katika njia yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamathali habbatu anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulati mi'ati habba, asema mfano wake ni kama punje moja ambayo mtu kaipanda punje, kaipanda katika shamba lake, anbatat sab'a sanabila, na punje ile ikamtolea mashuke saba, fi kulli sumbulati mi'ati habba, na kila shuke moja likamtolea punje 100. Kwa hali hiyo, ndugu zangu, mfano wa mtu anayetoa mali yake akitarajia kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu malipo yake anamlipa sawasawa na mtu aliyechukua punje yake moja akaiweka katika shamba, alivyoipanda shambani, na Mwenyezi Mungu akamuoteshea mashuke saba, na kila shuke moja linapata kutoa punje 100. Bi maana kwamba punje moja ulioiweka katika shamba inakutolea mbegu 700.